MCL Digital.
Raia watano toka katika nchi ya Oman wenye asili ya Tanzania wamefanya road trip katika nchi nane ikiwemo Tanzania, lengo likiwa ni kufanya utalii na kujionea vivutio vya utalii katika nchi hizo. Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufika jijini Dar es Salaam, wamesema safari hiyo itaongeza kasi ya watalii toka katika nchi hiyo watakaotembelea vivutio mbalimbali vilivyopo nchini.
Tanzania ina nafasi kubwa sana katika dunia na kuonekana na mandhari na sehemu kubwa ambazo zinavutia zaidi, lakini cha kusikitisha hakijapata kutangazwa au hakijapata watu kukifahamu vizuri jinsi kilivyo, kama tulivyopita tukaona sisi na tukaamini haya maneno kwamba Tanzania ni nchi ya pili duniani. Tukaona kwa nini sisi tusifanye moja ya kuitangaza nchi hii? Unaona bana, kuja kutembea na kuonyesha watu kama Tanzania ni nchi kubwa na inajulikana sana katika mambo haya.
Oman ni miongoni mwa masoko ambayo yako katika mkakati ule mpango mkakati wa kwetu wa utangazaji utalii kimataifa. Tuna primary na tuna secondary. Sasa primary ni yale masoko ambayo ni traditional ambayo tumekuwa nayo siku nyingi Marekani, Germany, Italy na kadhalika. Lakini tukawa na masoko ambayo tunasema haya ni ya mkakati wa pili. Yale ni traditional, tutaendelea nayo, lakini tunasema kuna masoko ambayo ni ya mkakati wa pili ambayo tunataka kuweka nguvu zaidi kuhakikisha na haya nayo tunatapu watalii wengi kutoka katika maeneo hayo. Sasa haya miongoni mwa masoko haya ni pamoja na Oman. Masoko mengine of course ni Israel, China, India, Korea na vitu kama hivyo, lakini Oman nayo ni nchi mojawapo katika eneo hilo.
Kila tunavyojaribu kuwaeleza wanakuwa wana mawazo sio sahihi kwamba Tanzania au Afrika kwa ujumla ni maradhi na hamna raha yoyote wala hamna vivutio vyovyote. Kwa hiyo kutokana na hili jambo tulilofanya sasa hivi na kueleza, watu wengi wanawasiliana na sisi hawasadiki. Kwanza barabara hawakutarajia kama hata kuna lami. Kuna watu hawasadiki Afrika kuna lami. Kwa hiyo baada ya kufanya hii road trip, wengi sana wanatutumia message, wanatuuliza mara kumi kumi, hii ni Afrika au umeenda wapi? Tunawaambia hii ni Afrika. Kwa hiyo baada ya hili tukio ni maelfu ya watu, labda naweza kuambia 60% Arabuni watu wanafanya kazi majangwani, na hao watu wanafanya kazi wiki mbili, wiki mbili wako off. Kwa hiyo zile wiki mbili wengi wanaenda Thailand na Malaysia na nchi zingine. Lakini baada ya hili tukio tulilolifanya sisi, tunaamini kabisa hawa watu wote tunataka tuwavute waanze kuja huku Tanzania. Wanaamini kabisa kuna hoteli nzuri, barabara nzuri, amani na utulivu, hasa tulivyofanya road trip bila matatizo yoyote katika barabara.
Wakati ananiambia mwanzo niona kama ni ndoto, lakini pia nikakumbuka kwamba hawa ni Waarabu. Waarabu huwa hawana starehe nyingi sana zaidi ya kuendesha magari na kwenda kutembelea sehemu ambazo vitu ambavyo kwao hakuna, kama sehemu zenye kijani kijani na vitu kama hivyo, kwa sababu wanatokea kwenye jangwa hao. Kwao kuna mchanga tu na miamba basi. Kwa nini niliona kuna umuhimu wa kuwasupport? Niliona kuna umuhimu wa kuwasupport kwa sababu marafiki zangu hawa wenyewe ni riggers, yani ni wachimbaji wa mafuta. Wanakotokea kule, wanatokea katika sehemu ambao wanaishi kijamii zaidi, na kule waga wanaishi na laws na principles mainly, kwamba sisi ni watu ambao tunafanya kazi hapa, tunaheshimiana na kupendana. Kwa hiyo nikasema kwamba kuna kitu kinaitwa nguvu ya mdomo, promo ya mdomo, promo mdomo, word of mouth tunaita, kwamba hawa kama watapata treatment nzuri au experience nzuri hapa watapokuwa, hawa wanaweza kwenda kutufanyia promo mdomo huko kwa rafiki zao wengine, angalia niko Tanzania hapa, niko Katavi, angalia hizi ni waterfall huku, zikapelekea sisi tukapata watalii wengi sana.
Oman Dream Team Explorers wametembea zaidi ya kilomita 1200 toka Oman wakipita katika nchi za Emirates, Saudi Arabia, Sudan Kaskazini, Ethiopia, Kenya, Uganda, Rwanda hadi nchini Tanzania.
Subscribe MCL Digital.